Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuwepo ndani ya bunge lako hili tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa napenda niwapongeze management ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri Daktari Faustin Ndugulile, Katibu Mkuu Dr. Zainab Chaula na Dr. Jim Yonazi kwa ajili ya kazi hii kubwa ambayo imefanyika. Lakini pia naomba niwapongeze waheshimiwa wabunge. Michango, maoni, ushauri walioutoa hakika imeonyesha namna gani sote tunatembea katika njia moja ya kuhakikisha kwamba sekta yetu na wizara yetu ya mawasiliano inazidi kwenda mbele. Naomba nijikite katika baadhi ya maeneo ambayo waheshimiwa wabunge wameyagusia. Tukianza na masuala ya minara, ambapo baadhi ya wabunge wameweza kuonyesha kwamba katika maeneo yao kuna changamoto ya minara mingine ambayo haijawaka, lakini pia ambapo inasababisha na wengine wanasema kwamba ndoa zinavunjika na wengine wanatumia miti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata mawasiliano. Lakini naomba pia niongelee swala ambalo linahusika na masuala ya mipakani, ambapo kuna changamoto ya gharama za mawasiliano kupitia roaming ambayo inafanyika katika mipaka. Lakini naomba nikufahamishe Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la roaming tayari serikali kupitia Wizara ya Mawasiliano tumeshalifanyia kazi na tayari tumeshaingia mkataba roaming agreement na wenzetu wa East Africa ili kuhakikisha kwamba gharama za kupiga simu ukiwa katika maeneo ya mipakani zinashuka. Hivyo basi niwahakikishie waheshimiwa wabunge wakiwepo katika maeneo hayo, basi hili ndilo ambalo linaenda kufanyika. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu tuna changamoto ya mawasiliano mipakani. Changamoto hii inatokana na mwingiliano wa mawasiliano na kuna maeneo mengine ambayo hakuna kabisa mawasiliano. Lakini kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote tumeshafanya tathmini na tunaenda kuhakikisha kwamba mipaka yetu yote inaenda kufikishiwa mawasiliano ili kuhakikisha kwamba changamoto hii inaondoka. Lakini sambamba na mipaka hiyo ambayo ni takriban minara 160 ambayo itajengwa katika kuzunguka nchi yetu yote katika maeneo ya mipaka. Lakini tunafahamu pia kuna baadhi ya ofisi halmashauri ambazo ni mpya lakini bado zina changamoto ya mawasiliano, ikiwepo halmashauri wilaya ya Mbogwe ambapo tunaenda kuweka huduma ya mawasiliano. Tuna wilaya ya Tanganyika, tuna Kakonko, tuna Malinyi, Mtwara DC, Msalala DC, Bariadi, Nzega, Kilindi pamoja na Pangani. Maeneo haya tunaenda kuhakikisha kwamba katika zabuni ya awamu ya sita yanaingizwa na utekelezaji wake utaanza mara moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafahamu kabisa kwamba waheshimiwa wabunge wameongelea masuala ya co-location, na sisi tangu tulivyoteuliwa tarehe 5 Disemba 2020 nikishirikiana na kwa maelekezo mahususi kabisa mimi pamoja na Mheshimiwa Waziri tulitoa maelekezo kuanzia sasa hatutojenga mnara ambao utakuwa unatoa huduma ya operator mmoja. Kuanzia sasa tutakuwa na cost sharing ambao maana yake tutakuwa na co-location, mnara mmoja uweze kuhudumia makampuni mawili au matatu kulingana na uhitaji wa eneo husika. Kwa hiyo haya tunaenda kuyafanyia kazi kwa utaratibu huo. Lakini maelekezo haya yameendana sambamba na kuhakikisha kwamba tunatoa maelekezo kwa watoa huduma kuhakikisha minara yote ambayo ilijengwa ikiwa inatumia teknolojia ya 2G yote inakuwa upgraded Na inatoa huduma ya 3G na 4G. Lakini pia serikali bado inaendelea kujiridhisha na uhitaji iwapo tutahitaji 5G, lakini pia soko litaamua ni nani atahitaji kutumia. Lakini serikali kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunaweka miundombinu na sera safi za kuhakikisha kwamba wawekezaji wetu wanaweza kufanya biashara bila kuwa na changamoto. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tunafahamu kabisa kwamba tuna changamoto na waheshimiwa wabunge wamegusia masuala vifurushi. Katika swala la vifurushi, waheshimiwa wabunge wameuliza kwa nini tuwe na bando? Kwa nini tusiwe na utaratibu wa kutumia mpaka ukamaliza salio lako wewe mwenyewe? Kwa kutumia nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikufahamishe kwamba swala la bando ni sawasawa na gharama au biashara ya jumla, lakini Mtanzania hajalazimishwa kununua vifurushi. Tuna huduma ya aina mbili, pay as you go, maana yake kwamba unatumia kwa kadri wewe mwenyewe unavyohitaji. Lakini pia tuna huduma ambayo ndio ya vifurushi sasa, ambao utaamua kuchagua kifurushi cha siku moja, siku mbili, siku tano, ni wewe mwenyewe. Lakini changamoto, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo tumeiona sio vifurushi kwamba ni kwa nini tununue vifurushi. Watanzania hawajui matumizi namna gani yanatumika katika simu zao. Sasa hilo serikali tumeanza kulifanyia kazi kuhakikisha kwamba Mtanzania awe anajua bando yake imetumika wapi na ametumia kiasi gani na kwa nini. Sasa kwa kutumia tumekuja na utaratibu ambao tunaenda kuhakikisha kwamba ukishanunua bando yako, kuna njia mbili ya kuhakikisha kwamba bando yako haipotei. Iwapo muda wa matumizi, kwa mfano umenunua bando ya siku 7, lakini inafika siku ya 7 umeshatumia GB labda 3, ulikuwa umenunua GB 10, utakuwa na fursa mbili. Ya kwanza ni kutop up, manake utanunua bando lile lile ambalo umenunua hapo awali, manake tuta carry forward ile balance ya bando lako la hapo awali, manake kwamba utalitumia. Kama ulikuwa umebakisha 7, manake kwamba ukinunua 10 utakuwa na 17. Lakini hii sasa tukajua kwamba kuna changamoto nyingine, mwingine akakutwa hana salio la kununua hiyo bando au kutop up, manake kwamba utakuwa unaruhusiwa sasa kuhakikisha kwamba unahamishia rafiki yako ambaye ataweza kuitumia hiyo bando. Nafikiri itakuwa kwa maelewano yenu nyewe binafsi. Kwa hiyo utakuwa umehakikisha kwamba bando yako kama ni 10 GB utakuwa umeweza kuzitumia zote, na kama wewe utashindwa kuzitumia zote, basi rafiki yako tutakuwa na utaratibu wa kuhakikisha kwamba kiwango cha chini cha kuhamisha bando ni 250 megabytes, lakini utakayemhamishia hataruhusiwa yeye kumhamishia mtu mwingine. Utakayemhamishia yeye ataruhusiwa kuitumia mpaka itakapoisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yote tunaendelea kuyafanyia kazi, lakini pia tunafahamu kwamba kuna changamoto ya masuala ya gharama. Serikali ni sikivu na hili tunaendelea kulifanyia mchakato ambapo tutakapokuja tumejiridhisha, kwa sababu biashara hii inahusisha pande tatu: serikali, watumiaji na watoa huduma. Pale ambapo tutaamini sasa kwamba tumefikia maelewano ya kutosha, basi tutakuja na mpango ambao utahakikisha kwamba unawasaidia Watanzania ili waendelee kufanya biashara mtandao na kufanya mambo mengine ya msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua kwamba tunaelekea katika uchumi wa kidijitali. Uchumi huu wa kidijitali tunahitaji kuwa na uwezo wa kufanya biashara mtandao. Biashara mtandao hii inatokana na miundombinu ambayo tutakuwa nayo sisi wa Tanzania. Miundombinu hii ambayo itakuwa wezeshi, ambazo ndo drivers za kutufikisha sasa kwenye uchumi wa kidijitali. Sasa hapa tuna minara, tuna miundombinu ya aina tofauti. Kuna mkongo wa taifa. Tuna mkongo wa taifa ambao mpaka sasa tumeshajenga takriban kilomita 7910 na tayari kuna zingine tena tunaelekea kujenga kilomita 409 Lakini vile vile katika mwaka wa fedha huu ambao tunaombea bajeti hii tunaenda kujenga kilomita 1880. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu kabisa kwamba kadri ambavyo muda unaenda tutakuwa tunahakikisha kwamba baadhi ya changamoto tunazifanyia kazi. Lakini pia nashukuru waheshimiwa wabunge wamegusia swala la National Internet Data Center. Kwa kweli data center yetu ina uwezo mkubwa, ni 3 tier kama walivyosema, ambayo ina interruption ambayo inaenda kwenye 99.982, ambapo kwa kweli hii ni ya kiwango cha juu, kwa sababu kiwango cha juu kabisa katika data center, ubora wa data center ni tier 4. Sasa tunaamini kabisa kwamba katika Afrika Mashariki na Kati data center yetu inatosha. Niwaombe waheshimiwa wabunge, mkiwa na biashara zenu, mkiwa na makampuni yenu, data center yetu ni sehemu sahihi kwa ajili ya kutunza taarifa zenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna miundombinu ya anwani za makazi na postcode. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tuweze kufanya biashara mtandao, kuna mazingira ambayo yatatufanya sasa kwamba tuweze kufanya biashara yetu bila kuwa na changamoto yoyote. Wizara yetu tayari imeshatenga bilioni 3 katika mwaka wa fedha 2020/21, lakini imetengewa kiasi kingine katika bajeti hii inayokuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anwani za makazi na postcode tunahakikisha kwamba inakuwa vizuri. Hii faida yake ni kuhakikisha kwamba wenzetu wa halmashauri itawasaidia kupanua wigo katika ukusanyaji wa mapato. Lakini pia Mamlaka ya Mapato Tanzania itawasaidia kuwajua walipa kodi wao na wafanyabiashara wao ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapofikia hatua ya kukusanya kodi basi watawafikia kiurahisi. Kwa sababu hii itaweza kutoa anwani pale ambapo mlipa kodi alipo na nyumba anayokaa. Lakini pia tumekuja na mfumo wa kuhakikisha kwamba una uwezo wa kumfikia mwenzako pale alipo kwa kutumia application inaitwa NAPA, ambapo sasa baada ya kutumia Google Map sisi tumejiongeza na kuhakikisha kwamba tunatumia mfumo wetu ambao umejengwa na vijana wa Kitanzania wengine ambao ni vijana wetu, kwa sababu sisi kama serikali tumeamua kuhakikisha kwamba tunawekeza zaidi katika local content, lakini sio local content ambayo ni ya watu wa kutoka nje, ni local content ikiwa na maana anaifanya kazi ni Mtanzania mwenyewe na vile vile anayedeploy ni Mtanzania mwenyewe. Kwa hiyo tunaamini kabisa iwapo anwani za makazi mradi huu utakapokamilika, na niwaombe waheshimiwa wabunge, tutakapofika katika halmashauri zenu mweze kutupa ushirikiano pale ambapo tutakuwa tunaweka hizi alama na majina ya mitaa, basi tusiwe na changamoto yoyote. Mradi huu tunautekeleza kwa ushirikiano mzuri sana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, lakini pia tunawapongeza sana wakurugenzi nchini kote, wamekuwa wakitoa ushirikiano wa kutosha. Tunaamini kwamba tukishafikia hapa basi tutakuwa tuna uwezo wa kufanya biashara mtandao, tutaweza kuagiza bidhaa yoyote ukiwa umekaa nyumbani na ukaweza kufikishiwa nyumbani bila kuwa na changamoto yoyote. Lakini pia tunaendelea kuimarisha mifumo yetu ya kifedha ambayo haitotoa nafasi ya udanganyifu wowote. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu kabisa kwamba teknolojia inakimbia kweli kweli, lakini na sisi tumejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba iwe kama mwizi na polisi, kwamba hatutaki sisi kuachwa, hatutaki kuachwa nyuma. Kama itafikia sasa wakati ambapo itabidi tutumie blockchain technology, huu ndo wakati wenyewe, na tutajiridhisha wapi tutumie, na tutakapokuwa tayari, waheshimiwa wabunge, basi tutakuwa tumefikia katika lengo ambalo litakuwa linasaidia sana. Lakini pia waheshimiwa wabunge wameongelea swala la utapeli mtandaoni, hasa tuma pesa kwa fulani, tuma kwenye namba hii. Naomba nikujulishe Mheshimiwa Mwenyekiti, kikao cha makatibu wakuu ambacho tumeunda kamati ambao kikao cha makatibu wakuu ambao tunalengwa katika hii sekta sana sana katika masuala ya cyber crime, maana yake kwamba nani makosa ya kimtandao. Wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na KM wa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Na watu wa sheria watakaa tarehe 20 kwa ajili ya kujadili namna bora ya kuhakikisha kwamba haya masuala tunayatatua kwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, na ikiendana sambamba tarehe 26 kikao cha mawaziri pia kitakaa kwa ajili ya kufinalize na kujua kwamba tufanye jambo gani. Muda umesha.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema haya machache, naomba kuunga mkono hoja.